Wow, karibuni sana watu wangu, karibuni sana mafans wangu, clans wangu wa Kenya, clans wangu wa diaspora. Natumai mko wazima popote mahali mlipo Kenya mzima. Pia mimi niko sawa, nashukuru Mungu amenilinda. Leo niko side za Kericho, nimerudi kwa ile project ambayo mliona juzi tukifanya roofing, na ukiangalia vizuri venye tuliacha kazi yetu, kazi tuliacha ikiwa sawa, nyumba ilitoka vizuri kabisa, client wetu walifurahia sana kwa ile kazi ambayo tulikuwa tumemfanyia, na tulikuwa tumetoka side za Vihiga County na tukaona wacha tuipitie hii project yetu tuone venye iko, na sasa tunaelekea moja kwa moja hadi side za Marsabit. Watu wa Marsabit tuko njiani na kuna project ambayo tulikuwa tunafanya pale side za Siaya, na huyu client aliniambia, "Musa, sitaki nyumba yangu hata nione online." Najua watu wengi wanashindwa, kwani Musa umepotelea wapi? Kuna client moja ambayo tumemfanyia kazi pale Siaya na akatuambia hataki nyumba yake ionekane. Na leo nimeona wacha tuongelelee kitu sana juu kuna watu ambao tunafanyia kazi hawataki nyumba zao sionekane social media, na yeye mwenyewe amekuwa akitufuatilia social media na amekuwa akiona tukijengea wengine nyumba. Ninashangaa sana juu hiyo ndio kazi ambayo mimi nafanya, na ukiniambia nisichukue video kwa project yako, hiyo ndio kazi ambayo mimi nafanya. Na ukiniambia nisichukue video, kumaanisha unataka kufunga kazi yangu. Hakikisha ya kwamba kama hutaki nyumba yako ichukuliwe video, pia kazi usituitie. Juu sasa hiyo ni kama kufunga duka ya mtu. Sijui kama umeifungua duka hivi alafu mtu anakuja kuifunga na kufungia duka, ama anakuja anaweka duka ingine mbele ya mlango yako. Nilikasirika sana but juu nilikuwa shamwaga material, nilikuwa shaanza, na akakuja kuniambia sasa ile nimeshafika. Mimi nataka kuambia clients wangu hivi. Kama uko na nyumba umetuona social media, umekuwa ukitufuatilia, pia tukikuja kwako ujue tutachukua video. Hmm? Juu hizo muda yote tumekuwa pale, tumekuwa tukifanya hiyo kazi, but tunafanya kazi tukiwa tunasikia kuna kitu haiendi vizuri. Kwa nini? Juu mimi nimezoea nikianza nyumba kutoka chini, kutoka kwa sole plate, ninaenda nikiwaonesha venye tunaenda tukifanya. Hmm? Tunaenda nikiwaonesha venye tunaenda tukisonga. Juu hakuna kitu kizuri kama ukiona project venye imeanza hadi kimalizika. Kwa nini nasema hivi? Kuna mtu ako pale diaspora anafaa kuona venye tunafanya kazi daily. Hiyo sasa ni mwezi, karibu mwezi mzima imeisha, watu hawajaview video ya roof yoyote, labda tu zile roofing za yenye tulifanya hapo nyuma. Na mimi hiyo kitu ikunifurahisha. Huyu client ndio alinilipa, alilipa pesa yetu yote, tumemfanyia kazi yake vizuri, imetoka vizuri, but alikataa tusioneshane kwa wapi? Kwa online. Lakini mimi naomba tu my clients, mkiwa popote mahali mlipo, ukiwa popote mahali ulipo, nyumba yako umekuwa ukiona venye tunafanyia wengine, pia yako wacha tuipost, ndio usitufungie biashara. Kwa hivyo nimerudi kwa hii site, nimekuja kuonesha fascia board ilipakwa rangi, nyumba iko sawa, client amesema nyumba yake iko sawa, tunaenda tukisonga hivyo. Na mimi napendanga sana wakati ambapo nakufanyia project yako pale, ni mzuri tuendelee kuongea, for in case ikiwa na leakage moja, mshumari moja, tunakuja tunatatua kwa urahisi sana. Na ndio maana ukiangalia juzi nimekuwa side za Masai Mara nikiangalia hizo project, nimekuwa kwa project mingi sana nikifuatilia sana sana wakati huu wenye kuna mvua sana. Nijaribu kuuliza clients wangu mambo iko aje, nyumba iko aje, iko sawa. Juu mimi sitakangi client aeke nyumba yake gypsum ceilings na pale labda iko na leakage moja. Najua binadamu hakuangi 100% hata kwa biashara yenye hata kando na roofing ama kando na hii kazi ambayo tunafanya. Kwa ile kazi hata mtu anafanya hakuangi 100%, unaweza sahau mshumari moja kama haijawekwa kitu inaitwa touch up kit. Ukisahau moja tu lazima itoe drop. Na ndio maana nasema pale wakati ambapo unapigilia zile mshumari yako ya dekra, jaribu kuweka touch up. Mm? Na clients wakienda pale kununua material wanaambiwa watu unachukua touch up mingi. Na touch up inasaidia sana, inasaidia kila mshumari inafaa kuwekwa touch up kit, na kuna kwingine tunafaa tuweke tu juu ya kuzuia 1 2 3. Kwa hivyo tumekuja kupitia tu hapa tuchukue ka video kidogo tuwaoneshe venye nyumba bado iko sawa, na juu nilifurahia sana juu watu wengi sana walifurahia hii nyumba. Wengi wengi sana walikuwa wananiambia tu, "Musa, unitumanishie hiyo plan. Hii nyumba ya Kericho umefanya smart sana." Sijui kama mlipenda juu ya hii design venye inakaa hivi, na najua ni design smart sana, inakaa very simple. Haina mambo mingi. Hebu angalieni. Angalieni tu venye hiyo nyumba venye imetoka. Angalia mabati venye zimeingiana vizuri. Angalia hizo ridge cap venye ziko straight. Angalia valleys.
Eh? Cheki hiyo valley venye imenyoka, yani nyumba imetoka vizuri, nyumba imeingiana kila mahali vizuri, angle zote ziko sawa kabisa. Kwa hivyo nashukuru sana kwa kutufuatilia pale YouTube, pale Facebook, pale TikTok. Nashukuru sana clients wangu wa Kenya, clients wangu wa diaspora. Make sure tu unatufollow, make sure una subscribe na tutasonga pamoja. Na kila wakati nakwambia, ukiwa na nyumba unataka kuwekewa roofing, piga kwa hiyo namba na tunakufikia na tuna deliver material zote za roofing. Kwa hivyo kama uko na nyumba, ujue umeita Musa pamoja na material, tunakuja pale tunakuletea kila kitu, na kazi yetu ni countrywide. Msisahau sasa tunaenda moja kwa moja watu wa Marsabit, eh? Tuko njiani, lazima tuwafikie. Mtaona venye tutaingia. Tutaingia hiyo site na fujo, lazima tuende pale tuache jina ikienea, na pale najua watu wengi sana wakiona roofing zangu pande ile watakuwa wanasema tu Musa tosha, kama venye sasa wanasema tu Musa kuja utuwekee roofing. Pia sisi tuone venye roofing zako zinakaa, tuache kuona pale social media, tukuje sasa tuone hivi na macho. Kwa hivyo usikubali kuacha nyuma, make sure tu tumekufikia pia wewe, tukufanyie kazi mzuri. Asanteni sana, wacha mimi niende Marsabit. Bye, tuonane pale.